Ni sherehe kupitia Cheni TV, tuko live kabisa kwenye usiku wa Bidada Mpare ambao unafanyika hapa Peacock Hotel. Ni usiku wa design yake ambao umependeza, vitu vingi vinaendelea hapo. Ungana na sisi Cheni TV Online kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni sehemu nzuri ya kuwepo, maana hii ni hatusemi send off tena, tunasema ni pre-wedding party ambayo inafanyika hapo. Watu wamekusanyika hapo kwa ajili ya mtu mmoja tu, ya mwanadada Mpare. Sitaki kukuchosha sana, maana kila siku tunaongea maneno yale yale tunayarudia, lakini kitu kimoja ambacho naweza kukusini kuungana na sisi moja kwa moja kupitia channel yetu ya Cheni TV Online kwenye YouTube channel live kabisa tunarusha kupitia ukumbi huu. Matukio ni mengi mazuri, watu wanacheza, wanafurahi, lakini ukitaka kujionea yote hayo lazima usubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Cheni TV Online. Na hii ni sherehe yako, ungana na sisi mpaka mwisho, usitoke. Man behind the camera ni Mbogo JL, jina langu ni Romy Joyce. Hala. Kupitia sherehe yako leo tunakutanisha na mama ambaye amependeza kwa nguo yake nyeupe, pia ni maziwa, ni maziwa sio nyeupe, ni maziwa kwa mbali. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari?
Safi, mzima kabisa.
Mzima, nashukuru Mungu.
Mgeni, I mean, bibi harusi wetu leo ni nani yako?
Mimi ni wifi yangu.
Wifi yako. Umemjua kwa muda gani?
Toka mwaka 2000, toka mwaka 98.
Ukiambiwa umdescribe, unaweza kumuongelea?
Ni mtoto ambaye yuko humble, ana heshima, hard worker, yuko determinant. Yani ni mtoto, ni mwanamke wa Kitanzania, wa Kiafrika. Anajua anachokifanya, anajua anachokitaka. Yani nafurahi kumfahamu.
Siku umepata habari kwamba bwana huyu bidada amepata mwenza na anahitaji kuolewa, uliipokeaje hili jambo?
Nilifurahi sana, I was so happy kusikia hizo habari kwa sababu ni mwanafamilia.
Neno lako la kwanza lilikuwa ni nini?
Wow. Oh, I'm so happy to hear this is very good news.
Okay, kuelekea kwenye siku yake kubwa ya ndoa ambayo natumaini ni Jumamosi, una nini la kumwambia wifi yako?
Namtakia maisha mema ya furaha, ndoa njema yenye fanaka na heri. Mungu awabariki, waje waone watoto wajukuu zao.
Uko kwenye ndoa.
Ndio.
Unaweza kumshauri nini hasa hasa kwenye upande wa ndoa ukiambiwa sasa hebu umshauri wifi yako?
Mungu pekee yake ndo anayeweza katika kusimamia ndoa. Kwa hiyo mtangulize Mungu mbele. Ukishamweka Mungu mbele hamna kitu kinachoshindikana.
Nisikuchoshe sana, nikutakia usiku mwema.
Asante, nashukuru sana.
Haya, asante. Bwana, hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube yetu kama Sherehe Yako ama Cheni TV Online. Jina langu ni Romy Jons. Niko na Mpare ambaye ni bibi harusi wetu wa leo. Mambo? Uko poa kabisa.
Poa, niko poa.
Una nini cha kumwambia Mungu siku ya leo?
Na kumshukuru sana kwa mema yote alionitendea siku ya leo.
Sherehe yako imeandaliwa ndani ya muda gani?
Ndani ya miezi 3.
Kwenye maandalizi yote ya sherehe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, changamoto gani kubwa sana ambayo umeipitia kwenye uandaaji wa sherehe yako?
Michango hapa na pale.
Ilikuwa ni migumu kidogo.
Ilikuwa migumu lakini Mungu amefanikisha.
Haleluya. Hii nguo yako ya leo imekosti shilingi ngapi?
700.
Ulifanya maamuzi gani kwenye uchaguzi wa nguo sasa?
No, nilienda dukani nikaikuta nikaipenda nikaondoka nayo.
Okay. Haukubali sana kusema labda nilikuwa nataka nguo hii ing'ae.
No. Nilipofika nikaiona nikachukua, sikujiuliza mara mbili.
Nani aliyekuchagulia rangi za usiku wa leo pia?
Mwenyewe.
Uliangalia vigezo gani?
No, sikuangalia, nipenda baby pink then na gold. Basi.
Mume wako mtarajiwa kuna kitu ambacho anacho ambacho ukipendi awe nacho kwenye mkiingia kwenye ndoa, mwambie baby bwana, mimi kitu fulani naomba ukiache kabisa.
No. Apunguze pombe.
Apunguze pombe. Baba mwambie upunguze pombe. Na kitu gani ambacho unapenda sana aendelee nacho maisha yake yote mpaka mnaingia kaburini?
Ampende Mungu zaidi.
Hii ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo mahali hapa ni madhabahu. Haleluya! Tutaomba ili tufunike wingu, aende salama nyumbani, na wageni wote waende salama nyumbani. Kuna watu wana michezo ya kuharibu sherehe za watu. Mkila vyakula mnaharibu, mpishi haonekani, hawezi kupika. Mnaweka vitu vya uharibifu kwenye matumbo. Kuna watu wanaleta zawadi ambazo wamezinenea, tunafuta maneno yao kwa jina la Yesu. Haleluya! Funika macho yako tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ninakushukuru e Mungu kwa uwezo na utukufu wako Baba. Asante kwa uwezo na utukufu wako Kristo Yesu. Tazama mtoto huyu amepewa zawadi ya Biblia na baba yake, nami ninaachilia neno ndani yake, kwa maana tunajua maombi ni Baba, maombi ni Mungu na ni Baba, neno ni silaha na mwana ni Yesu Kristo.
Tunaomba Roho wako Mtakatifu ambaye ndio darubini ya kumwongoza ampe mafunuo kwenye kila hatari katika jina la Yesu. Ninaachilia e Bwana andiko lako ulioliachilia kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 62 mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Maana umesema, tazama nimeweka malaika juu ya kuta zako, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Hatutakaa kimya, e Mungu wetu. Na umesema pia tusikuache ukae kimya, tutaendelea kuomba wakati wote. Na umeapa kwa mkono wako wa kuume ya kwamba hutawapa adui zake mpale nafaka yake iwe chakula chao. Hawatakula mapato yake, hawatakunywa divai yake, mpaka pale ambako e Bwana utaufanya mji kuwa salama. Nasi tunaomba e Bwana ukafanye Yerusalemu kwenye nyumba yake. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu mwenye nguvu tumeomba tukiamini na kupokea na kushukuru. Mguse na mume wake mtarajiwa. Ninanyunyiza mafuta juu yake ya upako, naye akasimame katika jina la Yesu Kristo. Anyamazishe falme zote kama kichwa cha nyumba, anyamazishe falme zote za kuzimu. Na hiyo shughuli ya siku ya Jumamosi tunaiweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Tunaanza kutanguliza wingu lako kwenye ule ukumbi. E Mungu, ukasimame kwenye maandalizi yote.